Mtandao unasumbua kweli kweli. Ngoja nichati naye. Nimemtumia meseji anijibu.
Abi Fatuma, nakuja sasa hivi. Ah. Ah. Wa blaza. Nisaidie dusko.
Kwanza hata kusalimia hujasalimia. Kwani disco ndio kitu gani?
Samahani lakini kama sijakusalimia. Dusko namaanisha kama ni 200 una jelo hapo. Saidie. Na siku ya tatu sijala. Da.
Unafanya kazi gani wewe?
Kazi. Nipo mtaani tu mwenyewe, tunaona maisha ya mtaani magumu, magumu blaza.
Hivi nyie vijana vipi? Kila ni kijana mnalalamika, oh, maisha magumu. Kazi ziko nyingi, kuna kubeba maji kupeleka kwenye nyumba za watu unapata hela, na kuna kufyatua tofali na kuzibeba nazo tofali hizo hizo nazo kazi zote umekosa.
Blaza, unanisaidia? Eh?
We sielewi, we umelewa au ni teja?
Haijalishi nimelewa, haijalishi ni mteja. Huna hela wewe. Na una bahati tumekuacha salama, ungekutana na ngwa faida tungechokufanyia.
Alafu kawaambie na wenzio fanyeni kazi.
Chana mimi.
Huyu naye mpaka sasa hivi hajaja. Sasa mimi atakuja kunipokea nani na kwenda sipafahamu. Namtumia meseji mpaka sasa hivi bado hajaja. Na meseji yenyewe ajibu. Sasa atafika saa ngapi huyu? Bro. Niambie. Yaani hapo ndio nilikuwa nawaza hapo. Yaani nimekutumia message, yaani hata unijibu. Nilikuwa nawaza hapo atakuja kunipokea saa ngapi?
Da, sikia message kwa simu imekachaji ambayo ipo ikachaji kupatikana. Kidogo tu kutoka kazini sio muda mrefu.
Alafu kuna mateja sasa, kuna kijana kapita sijui ananiambia nimsaidie disco, sijui disco kitu gani.
Disco sio hiyo mambo ya kiuni kauli ya kiuni, mambo ya kiteja teja haya.
Kuna kama kuna mateja wengi sana huko kwetu.
Angamia dusko ni hela. Yaani huku watu wako vijana kwa nje, vijana wazuri lakini wanajaribu hata hawapendi kufanya kazi.
Yaani kazi ziko nyingi sana mtaani.
Tuachane nao kwanza, twende brother. Tuwe bwana, pole kwa safari kwanza.
Asante sana bwana.
Toka kuweka.